Awe mteja, anabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes, hata wewe pia ukipenda sio
Okay. Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote tu?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is this okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm taking my time.
Kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume, na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Codetech pengine pia ungethibitisha kuwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba kuwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, wabaki kwenye, yani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na uoga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya products.
Sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kutuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani kwa jumla jiko nini nini blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema here, right? Okay. Yes, definitely do that. Yeah.
Yes, tugonge. Sorry, tujenga
Oh, the sound.
Yes.
Jamani, ndugu waandishi wa habari, habari za saizi. Unajua nimekutana na waandishi hapa chini wakati nakuja, lakini cha kushangaza ni kwamba yani hawakunisalimia. Sasa ninataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Ndio hivyo.
Au ulipokuja wewe pale ilikuwa ngumu kukusalimia. Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe sasa.
Aha, unajua nataka kuuliza, nitauliza humo.
Haujambo Hamisa.
Nitauliza humo ndani. Kwa mara nyingine tena Ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Codetech kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Codetech sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Codetech ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable, na mimi nikiwa kama mama itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia, kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Codetech, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza brand lazima zawadi ziwe nyingi, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi pia. Kwa hiyo asanteni na tutumie bidhaa kutoka Codetech.
Kutana navyo huko. Tuna bidhaa kama kuka, tuna vifaa kama mic, kama nyie waandishi mnaweza kuja kwetu mkajipatia mic. Tuna vifaa vingi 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 sana na vyote vinatumia umeme. Bidhaa zetu zote zina warranty, ni rahisi kutumia kwa sababu kwanza tumezingatia kwamba tupo nchini kwetu Tanzania na brandi ni ya Kitanzania. Kwa hiyo bidhaa zetu nyingi, asilimia kubwa tumeweka maelezo kwa lugha ya Kiswahili ili hata yule ambaye hajui lugha nyingine ambazo makampuni mengine wamekuwa wakizitumia, akija Codetech atanunua kifaa chake, lakini pia atapata maelezo kwa lugha ya Kiswahili. Vile vile Codetech tumesambaa nchi nzima. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko Kahama, Makambako, wapi yuko kote anaweza kukipata kifaa cha Codetech kwa sababu tupo nchi nzima. Kwa hiyo vifaa vyetu ni bora sana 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 kwa sababu pia vina warranty. Kwa hiyo mteja anaponunua kifaa kutoka Codetech tunamhakikishia usalama wa bidhaa yake kwamba ataenda atumie, lakini ndani ya mwaka mmoja Codetech itakuwa imekiangalia hicho kifaa kwa ukaribu kabisa. Kitakapopata tatizo lolote, sisi tunamfanyia service muda wote wa mwaka mmoja. Kwa hiyo leo tuko hapa mbele yenu wote. Tunaongeza mwanafamilia mpya kwenye familia yetu ya Codetech ambaye ni Miss Hamisa. Tunapenda kumtambulisha kwenu nyote kuanzia leo. Hamisa ni influencer mpya wa brand ya Codetech. Atashirikiana na familia ya Codetech kuipush Codetech kwenda mbele. Tuendelee kuwahudumia Watanzania. Isiishie tu kwenye hii miaka 17 ambayo tupo nchini tukiwahudumia, iwe miaka mingi zaidi tukiwahudumia Watanzania kwa bidhaa bora kabisa ambayo ni brand ya Kitanzania Codetech.
Awe mteja anabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu atanunua. Yes, hata wewe pia ukipenda sio
Okay. Kuna namna umemshawishi labda naye asogee Codetech?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is it okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm taking my time.
Kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume, na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Kotex pengine pia ungethibitisha kuwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba kuwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, wabaki kwenye, yani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na uoga ninajumuika na watu wengi tu, so whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya products.
Sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kutuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani la jiko nini nini blender na vitu vingine.